Namna gani ya kuvitumia vizuri vyombo vya habari ili tuweze kurudi katika maadili haya mema ya Kiislamu. Nasaha ya kwanza, maulama wa maadili na akhlaq huwa wanashauri sana mambo mengi unayoyafanya uwe katika udhu. Alwudhu. Kwa nini udhu? Kwa sababu unapokuwa katika udhu unakuwa tahara. Kukontroli simu na kukontroli mitandao ni nguvu za shetani unazopambana nazo. Nguvu hizi zinataka usafi wa kiroho. Moja ya usafi wa kiroho kwenye kupambana na shetani huyu ni alwudhu. Ebu unapotaka kuikamata simu yako kachukue udhu. Kuwa katika tahara. Moyo uwe uko safi na salama, mwili wako uko safi na salama. Ni moja ya kupambana na junudu Iblis ambaye yeye hukuvuta kwenye ima kuupoteza muda wako au kukupeleka kwenye sehemu ambazo ni chafu na sehemu ambazo sio salama. Kwa hiyo jambo la kwanza, wasia wa kwanza. Lakini jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda Isra na Mi'raj, alipoingia peponi alimuona Bilali bin Rabah. Bilali anatembea kwa raha kama pepo ni ya kwake. Aliporudi duniani huku akamuuliza Bilali, Bilali, wewe una ibada gani unayoifanya? Akamwambia, ya Rasulullah, ibada ya kwanza mimi masaa 24 nakuwa na udhu. Lakini si hivyo tu, napochukua udhu sibaki na udhu, nachukua udhu na swali rakaa mbili za sunna. Nachukua udhu nikimaliza napata rakaa mbili. Ni moja ya mambo yanayoweza kukusaidia kumkontroli ibilisi kukutoa katika maadili mema. Maulama wa tabia na akhlaqi wanashauri unapoanza kutwalii, kwa sababu kusoma ni ibada. Umechukua kitabu cha mathematics, kitabu chako cha geography, science, unapotaka kufungia kitabu, wanashauri moja ya jambo kabla ya kuanza kusoma mathematics, hebu chukua tasbihi yako. Leo tasbihi zimesambaratika, hazipo. Chukua tasbihi, leta istighfari kwanza kidogo, ili kile unachokisoma na kukifanya kiwe ni lillah, ili ulipwe wakati unaisoma mathematics yako, unaisoma geography yako, iwe ni lillah. Wanatoa ushauri wa kufanya istighfari chache, mara 10, 12, 14, alafu ndio uanze jambo lako. Hili ni moja ya jambo linaloweza kutusaidia na kuwasaidia vijana kwenye kupambana na hili jisimu tunalolibeba kutembea nalo masaa 24. Lakini jambo jingine kwa haraka haraka, na hili ni muhimu sana, madha turid? Yani wewe ukishakamata hii simu, simu si unayo, unataka nini? Mara nyingi hatujui tunataka nini kwenye simu. Hapa ndio unapokuja kupoteza muda na maadili kusambaratika. Unataka nini kwenye hii? Unataka kuangalia nini? Hadid, panga, unataka kufanya nini? Nataka kuangalia habari za dunia. Dunia wapi? Nataka kujua kinachoendelea Irani. Nataka kujua kinachoendelea Mashariki ya Kati. Nataka kujua Tanzania kumetokea nini. Ili nijue Tanzania kumetokea, nirudi kwenye vyombo gani? Nirudi kwenye gazeti kadhaa, nirudi kwenye chombo kadhaa, hapa nitajua nataka nini. Hii ni kitu muhimu sana, kinahitajia tafsiri, muda huturuhusu. Kitu gani nataka? Baada ya hapo, hichi ninachokitaka nikifuatilie kwa muda gani, kwa masaa mangapi? Jambo jingine ni jambo la kusoma Quran, qiraatul Quran.
Si sawasawa kupita masaa 24, bado masaa 24, hata haya 50 hukusoma kwa siku, si sawasawa. Haya yote ni mambo ya kupambana na kurejesha maadili mema na tabia njema katika jamii yetu. Quran ina mambo mengi na siri nyingi, lakini nataka nitoe ushauri. Qurani hii isisomwe kwenye simu. Najua mnazo barnameji ambazo mna download Qurani nzima ipo, la, isome Qurani kwenye msahafu.